Mkuu wa kanisa la KKKT Dr. Fedrick Shoo alikanusha kauli ambayo inasemekana inasambazwa na baadhi ya viongozi wa jimbo la Kusini ya kwamba kanisa la KKKT lilikopa mkopo mkubwa na kwamba wanadai kuwa kanisa ndio lililokopa, lakini Fedrick Shoo amekanusha hiyo kauli. Lakini pia Fedrick Shoo aliwafungua masikio waumini wa kanisa la KKKT waliohudhuria mkutano huo ya kwamba mkuu wa kanisa la KKKT Fedrick Shoo alikanusha pia kauli ambayo inasemekana inasemwa na kuenezwa na baadhi ya viongozi wa jimbo la Kusini ya kwamba kanisa linataka liuze Matema Beach kwa ajili ya kulipa deni lililokopwa benki.
Malasusa akiwa kama mtangulizi wangu, kama kuna jambo ambalo tumelisimamia kwa nguvu zetu zote, wakati baadhi ya maaskofu wenzetu wachache wakitaka kutushinikiza kwamba deni ni mkopo uliochukuliwa kinyemela, eti tuukubali kama mkopo wa kanisa. Kama kuna jambo tulilosimamia kwa nguvu zetu zote na tukalaumiwa, ni hili jambo la huu mkopo uliochukuliwa kinyemela, na watu wachache wakataka kusema kanisa lilipe mkopo huu. Tukasema hatutalipa kwa sababu halmashauri kuu haijawahi kupitisha mkopo wa namna hiyo. Tukasema wadhamini wa kanisa hawajawahi kupitisha mkopo wa namna hiyo. Ilikuwa ni vita. Mimi na Askofu Malasusa mpaka imefika kiasi cha kwenda mahakamani kusimama kusema huu sio mkopo wa kanisa. Kanisa halijawahi kufanya hivi. Lakini baadhi ya watu kwa ulaghai tu wakajiita wao ndio wadhamini wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, wakaenda nafikiri walikoluji na watu wa benki, wakaenda wakachukua mkopo wakijiita wao ni wadhamini. Na hili ndilo mimi nilipompokea Askofu Malasusa nikamuuliza, baba mtangulizi wangu, ulishaidhinisha huu mkopo ili tujue kama kweli tunadaiwa tulipe? Akaniambia hatujawahi kuidhinisha mkopo wa namna hiyo, wala hatujawahi. Tumestruggle kwa muda mrefu, mwaka wa ngapi? Mwaka wa 6 sasa, tukitetea haki ya kanisa, na hatimaye wale walikuwa wamefikiri watalidai kanisa la Kiinjili la Kilutheri, wao wenyewe wame withdraw, wakasema jamani, kwa kweli tunaomba kuondoa haya madai mahakamani. Wenyewe wamekiri hatulidai kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Ni mara tu baada ya hapo bado unasikia kuna watu wanajitokeza wanaenda kudanganya Wakristo wa watu ili tu mtu abaki kwenye kiti cha uaskofu, anawaambia eti tunampiga vita sisi kwa sababu tunataka kuuza Matema Beach. Ni dhambi, ni dhambi, ni laana. Amri ya 8 inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Yuko yule Mkristo mmoja, sijui ni wa jimbo la huko kunaitwa Kusini, akadanganywa, akasimama akasema, mnajua tatizo ni nini? Ni Matema Beach inataka kuuzwa. Mimi nilipomuona nikasema, Mungu msamehe kwa kuwa hajui analosema. Msamehe Mungu. Lakini ninajua kuna watu waliimba wakiandamana, Matema haiuzwi, Matema haiuzwi. Wao nawaambia hivi, najua mlidanganywa, najua mlipotoshwa. Ombeni Mungu awasamehe kwa dhambi hiyo. Ni pamoja na uongo mwingine mwingi tu, si ndio hivyo jamani? Sasa hao watu ambao wako tayari kusema uongo na upotoshaji wa namna hiyo ndio bado wanaendelea kujiita watakuwa viongozi Nawaambia wale wote wanaowashabikia, na mimi sitasema tena, nasema msiendelee kuwashabikia wao wasipotubu, ninyi msiendelee na msiwe sehemu ya kuwabebea laana